MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, swali muhimu ambalo kwamba tunatakiwa tujiulize ni kwa nini sisi tuko hapa duniani? Ni kwa sababu gani Allah tabaraka wa taala ametuumba? Kwa nini tunajiuliza maswali kama haya? Kwa sababu hali zimekuwa mbaya sana saa hizi. Tumekuwa sisi binadamu ni waovu hata kushinda wanyama. Na laiti wanyama wangepewa akili tulizokuwa nazo sisi binadamu, hawangefanya yale tunayoyafanya sisi binadamu. Na masikitiko makubwa ni kuja miji ambayo kwamba 100% ni Waislamu, lakini huoni alama za Kiislamu katika miji ya Kiislamu. Cha zaidi utaona misikiti imekithiri, lakini wenye kiswali hauwaoni. Na hapa hapa katika miji hii ya Kiislamu, hapa Kiwayu, akija mwanasiasa watu watajazana, akija mwimbaji watu watajazana. Je, hao wanasiasa na waimbaji wana uwezo wa kututatulia matatizo yetu? Lakini yule tutakayekuja muabudu msikitini hana uwezo huo. Hii yote inaonyesha ya kuwa sisi hatujui kwa nini tumeumbwa. Ndio maana tumekosa kujielewa, tukakosa kuwafahamu ni kina nani ama ni yupi ambayo kwamba tunafaa tumkimbilie. Tukawa tuko tayari kuwakimbilia watu waliokuwa na shida kama sisi, tukasahau kumkimbilia yule ambao kwamba ana uwezo wa kutatua shida ya mtu yoyote kwa kiasi chochote kile. Sisi hatujui ni kwa nini tumeumbwa. Na Allah tabaraka wa taala ameshasema katika Qur'an, na aya hii tuisoma kila wakati, laiti ingekuwa tuizingatia na kuifanyia kazi. Amesema, wama khalaqtul insa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Leo tu ukionekana unafanya jambo na ukiulizwa kwa nini unafanya, ukisema sijui ni kwa nini, utaonekana una upungufu wa akili. Je, Allah tabaraka wa taala kweli inawezekana au ametuumba tu sisi hapa duniani, kila mmoja afanye anachotaka, starehe anavyotaka kustarehe, kuswali ataswali pindi atakuwa kwa muda, asipokuwa kwa muda aswali, ikiwa yuko sawa sawa na swali, ikiwa mgonjwa aswali, ikiwa anchoka aswali, ikiwa mpumzika yu aswali. Kweli hii ndio ibada ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekusudia, ametuumba kwa malengo yake. Wale ambao kwamba sio Waislamu wanafanya wanachotaka kufanya wakati wowote, kwa sababu wanaamini hakuna siku watarudi kwa Mungu awahesabu kwa yote walioyafanya. Sasa sisi faida yetu ya kuamini kwamba kuna Mungu, faida yetu ya kuamini kwamba tumeletwa kwa malengo ya ibada, faida yetu ya kuamini kwamba tutarudi kwa Mungu atuhesabu ni nini, ikiwa chochote tunachotaka kufanya tunafanya bila wasiwasi? Kwa faida gani tunaamini vitu hivi? Ndo Allah tabaraka wa taala kuwarudisha watu nyuma na kuwaogopesha ili wachunge wanachokifanya. Amewaambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba ndani yake mutarudishwa kwa Mola wenu. Kwa malengo gani tunarudi kwa Allah? Tunaenda kwa Allah kufanya nini?
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa yale yote nafsi iliyoyachuma hapa duniani bila kuongezewa wala kupunguziwa, na hakuna yoyote atakayedhulumiwa. Je, tunaamini kwamba siku hiyo iko? Hili ndio swali la kuuliza. Ama tu tunakiri kwa mdomo siku hiyo iko, na tija na thamara na matunda ya kuamini kwamba kuna siku tutarudi kwa Allah tuhesabu ni nini, ikiwa sote hatujabadilika, kila mmoja anafanya anachotaka. Anayetaka kuiba ataiba, anayetaka kulewa atalewa, anayetaka kuvuta unga na bangi atavuta, anayetaka kuzini atazini, anayetaka kudhulumu atadhulumu. Sasa ni faida gani tukiwa sisi tutaamini tutarudi kwa Allah tuhesabu, ikiwa yote aliyotuamrisha Allah tuyatekelezi na aliyotukataza Allah tunayatekeleza? Faida yake ni nini? Mimi mara nyingi napenda kupiga mfano. Sikilizeni huu mfano wangu. Ni mfano si ati ni wangu, uko katika Qur'ani na kila siku tunasoma mfano huu, lakini labda hatujazingatia. Naomba leo tuzingatie. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an ameongea na vitu tofauti, viumbe tofauti, na Allah yuko na uwezo wa kuongea na chochote. Kama vile yeye yuko na uwezo wa kuumba chochote, pia yuko na uwezo wa kuongea na chochote. Ndio miongoni mwa uwezo wake amejalia ili watu wa motoni wasife na wa peponi wasife, akaumba kitu kinachoitwa kifo, kikachinjwa kifo, ndo maana watu hawatakufa tena. Na hadithi mnaifahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakihukumiwa watu wa motoni kuingia motoni na wa peponi kuingia peponi, Allah atamleta kondoo katikati ya watu wa peponi na wa motoni, na hakuna mtu atakayejulisha huyu kondoo ni nani, isipokuwa watu wa motoni wataulizwa, mnajua huyu ni nani? Allah atawajalia automatic, watasema ndio twajua huyo ni kifo. Na wa peponi watasema ndio twajua huyo ni kifo. Kisha kondoo yule atachinjwa, na utambua pia kifo kisha kufa, hakuna kufa baada ya kifo kufa, hauwezi kufa tena. Hii ni kuonesha uwezo wa Allah umevuka vile sisi tunavyofikiria, ni mkubwa sana. Angalieni sasa mfano ninaowapatia. Allah tabaraka wa taala alipokuwa akimweleza Nabii Allah Ibrahim pindi alivyopata changamoto za kulingania tauhid na watu wamwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha, mwisho waliamua wamtupe ndani ya moto. Walipoamua kumtupa ndani ya moto, moja kwa moja Allah akauongelesha moto, akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Aya hii sote twaijua na kila siku twaisoma. Ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Swali ni je, haya maneno Nabii Allah Ibrahim aliyasikia pindi Allah anaueleza moto? Maneno haya alisikia hayo maneno? Hakusikia. Na haya maneno ambayo kwamba Allah ameeleza moto, akayaamrisha moto, je, huu moto ulikuwa una masikio, una akili, waelewa ama vipi? Hauna masikio, hauna akili, hauna moyo. Sote tukubaliana hivyo, lakini Allah ameuongelesha. Je, Allah tabaraka wa taala haya maneno ameyakariri kuyaambia moto mara ngapi? Mara moja tu. Na moto huo ulitii ama uliasi? Ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Bila shaka umetii ukawa baridi na salama kwa Ibrahim. Kwa mwingine ulikuwa moto, ulikuwa mvuke, ulikuwa moshi, usipochunga unakuunguza. Kwa Ibrahim peke yake. Kwa nini moto umeelezwa mara moja na Allah? Haukusitasita kusema inshallah ngojea baadaye ndo nitakutii. Na moto huu hauna akili wala hauna masikio wala hauelewi, lakini Allah alipoongelesha umeelewa. Sisi ni mangapi tuelezwa Allah ameamrisha na hatutaki kuelewa, Allah amekataza na hatutaki kuacha. Kati ya moto usiokuwa na akili na masikio na sisi, ni nani ambao kwamba yaonesha ubora zaidi? Kitu gani kimeuwezesha moto utii moja kwa moja? Sisi tumekuwa wazito wa kutii. Kitu gani kinachokughuri zaidi? Sisi tumeletwa hapa duniani kwa malengo ya kumwabudu Allah. Hatujaletwa tufanye tunachotaka, tuache tunachotaka. Ni lazima ujiulize unachofanya Allah anakiridhia ama hakiridhii, yuakitaka ama hakitaki, amekuamrisha au amekukataza. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Hivi mnadhania tumewaumba bila malengo na kwetu hamutarudishwa? Ayahsabu linsan an yutraka suda, hivi binadamu yadhania ataachwa hivi hivi afanye anachotaka awache anachotaka, bila amrin fayatamiru bihi wa bila nahyin fayanzajiru anhu. Binadamu ameachwa tu afanye anavyotaka bila jambo liloamrishwa afaa atekeleze wala lilokatazwa afaa awache. Mbona tunaenda hivyo Uislamu? Mbona tunaenda hivyo? Ni lazima tutarudi kwa Allah tuhesabiwe, tujue ya kuwa tuko katika dunia hii kama vile Allah ametuleta kwa malengo ya kumwabudu yeye, ni lazima tutahesabiwa kwa yote tunayoyafanya. Na kwa sababu binadamu ni mkaidi, ndo maana Allah ameweka malaika wawili wa kurekodi yote tunayoyafanya. Tuko na uwezo wa kuwaficha binadamu wenzetu mazuri yetu na maovu yetu tunayoyafanya, lakini yule atakayetuhesabu hafichiki na lolote yale tunayoyafanya. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Kupatikane jambo dogo sawa sawa na dharra, punje, iwe katika jangwa, jiwe kubwa chini imejificha, au iwe mbinguni au iwe ardhini, Allah ana uwezo wa kuleta jambo hilo na kukuhesabu ikiwa ni zuri ama ni baya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Chochote lolote zuri lilofanya liwe dogo kama punje, siku ya Kiyama wallahi utaona. Na lolote ovu lilolifanya liwe dogo kama punje, siku ya Kiyama utaiona. Siku ambayo kwamba Allah sema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wayuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Siku ambayo kwamba nafsi itaona yote mazuri uliyoyafanya na yale maovu ambayo kwamba leo unaambua Allah amekataza usiyafanye na unayakimbilia. Siku utakaooneshwa maovu uliyoyafanya, si umeshahesabiwa, wayaona tu. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, utatamani laiti utakuwa mbali na hayo maovu yalivyokuwa ni yenye athari mbaya, hata kuyaona utaki. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia. Siku ambayo kwamba mtu mwovu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kishoto, atasema laiti singepewa kitabu changu na laiti singejua hisabu yangu. Siku hiyo kabla hujahesabiwa, waambie wewe mwenyewe jihesabu, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma kitabu chako mwenyewe. Wewe leo umejitosheleza kuihesabu mwenyewe nafsi yako. Kwa hiyo tuache kujidanganya, Sheikh. Hakimu leo atakuwa binadamu, unaweza mlaghai kwa hela. Hakimu leo atakuwa binadamu, unaweza mlaghai kwa mashahidi wa kufoji. Hakimu leo atakuwa binadamu, kuna wengine ataweza wahukumu, kuna wengine hana uwezo wa kuwahukumu.
Yule ni mtu na pesa zake yule, hakuna mahali utampeleka atashindwa kutoka. Yule ni mtu na cheo chake, yatambulika na serikali, hakuna mahali waweza mpeleka atashindwa kutoka. Lakini je, hakimu akiwa Allah, ni nani ambao kwamba ataweza kuponyoka? Yeye ndo hakimu, alaysa Allahu biahkamil hakimin wa huwa khairul hakimin, na yeye ndo muweza wa kila kitu, wallahu ala kulli shay'in qadir, na yeye ndo shahidi wa kila kitu, wallahu bikulli shay'in shahid, wallahu basirun bima ta'malun, wallahu khabirun bima ta'malun, wallahu alimun bidhati sudur. Kila kitu yajua, anaweza muhukumu yoyote kutofautika na vyeo watakavyokuwa nao, kumhukumu yoyote kutofautika na uwezo wa pesa atakaokuwa nao. Ana haja ya shahidi na mtu yoyote, bali kwa uwezo aliokuwa nao ana uwezo wa kuongelesha viungo vyako ndo vitoke ushahidi mbele yake. Hata muuliza malaika, ulimwona alifanya huyu? Atauliza viungo ulivyovitumia kufanya ndo vieleze kile ambacho kwamba ulifanya, kwa sababu hata makafiri mbele ya Allah watakuwa waongo na watapata ujasiri pia wa kumdanganya Allah. Pindi Allah tabaraka wa taala asema, wa yawma nahshuruhum jamia thumma naqulu lilladhina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, siku tutakaowafufua wote hao washirikina, kisha tutawauliza wako wapi wale mliokuwa munawaabudu kinyume cha Allah, wale munaowashirikisha pamoja na Allah. Angalieni washirikina watajibu nini? Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Haitakuwa fitna yao isipokuwa wao watamjibu Mola wao na waseme, twaapa Mungu, wallahi, ewe Mola wetu, hatujawahi kamwe kuwa washirikina sisi. Wanamdanganya Mola wao wakidhania Allah ameghafilika hajui, kumbe Allah la yadhillu rabbi wala yansa, Mola wangu hachanganyikiwi akakorogeka wala sahau. Allah sema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia namna gani wao wenyewe wanazikadhibisha nafsi zao, si wananikadhibisha mimi. Na ikifikia wao hawataki kusema ukweli, hapo ndo Allah sema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo itafungwa, hakuna kitu utaweza ongea tena. Wewe leo jifiche, sema nafanya, hakuna anayenijua. Sema nafanya, natenda hivi, hakuna anayeniona. Lakini kuna siku hivyo viungo ulivyovitumia kufanya kinyume na anavyotaka Mola wako, ukuwa tayari kutumia viungo alivyokuruzuku Allah kufanya anavyotaka Allah, kuna siku Allah atajalia mkono wako uwe na mdomo wa kueleza yote uliyoyafanya. Kuna siku Allah atajalia miguu yako iwe na mdomo ya kueleza yote uliyoyafanya. Si viungo tu, mpaka hii ardhi tunaofanya maasi ya juu yake itatamka mbele ya Allah na itoke ushuhuda. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Siku ya Kiyama hii ardhi itatoa habari zake, kwa sababu Allah ameiamrisha iongee, itaongea, itatoa uthibitisho. Je, sehemu za miziki na msikitini ni wapi tunajazana? Itatoa uthibitisho. Je, sehemu za wanasiasa na khutba msikitini ni wapi towania? Je, mwanasiasa yongojea watu waje ama watu wanamngojea afike? Na je, khatibu msikitini yongojea watu wafike ama yeye ndio yongojewa na watu? Ardhi itatoa ushuhuda huo wote. Allah tabaraka wa taala, angalia anaelezaje katika Qur'an.
Hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Mpaka siku hiyo ya Kiyama wakifikishwa katika moto watu waovu, masikilizi yao yatatoa ushuhuda. Ni kitu gani ilikuwa ukisikiliza kupitia masikio aliyokupatia Allah? Macho yatatoa ushuhuda, ni kitu gani ilikuwa ukiona kupitia macho aliyokupa Allah? Hilo si jambo la kushangaza. La kushangaza zaidi, Allah sema mpaka ngozi yako pia itatoa ushuhuda ilitumika kwa kufanya yapi. Ngozi ndo kiungo pekee kikubwa katika kiwiliwili cha binadamu, kwa sababu hakuna kiungo chochote katika kiwiliwili cha binadamu kimesalimika hakina ngozi, hakuna. Kidogo kucha utasema haipatikani kichwani, nyele haipatikani kwa kiganja, lakini ngozi ni sehemu gani katika mwili utasema hakuna? Bimaana ikiwa ngozi itashuhudia yale yote uliyoyafanya, hakuna kitu kitafichika. Angalieni pindi ngozi inatoka ushuhuda, makafiri wanasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watauliza ngozi yao, kwa nini nyinyi we ngozi umetokea ushuhuda mbele ya Allah? Mbona umetusopoa? Mbona umetutilia fitna? Mbona umetuangamiza? Ngozi itasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Allah ndo ametuongelesha, na yeye Allah ana uwezo wa kumfanya yoyote aongee, na sisi hatuna uwezo wa kumdanganya Allah na lolote, twasema ukweli, na yeye Allah ndo ametuumba na kwake tutarudi. Lakini ni kitu gani kimetupelekea tukamwasi Allah? Angalia Allah asema wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Lakini hamkuwa na uwezo wa kujistiri hadi hivi viungo vyenu, masikio na macho na mwili, usitoke ushuhuda kwa yale tunayoyafanya. Sasa ikiwa tuwezi kujistiri viungo hivi visigundue tunayoyafanya, ni kitu gani kilitulaghai tukamwasi Allah? Lakini mulidhanie ya kuwa Allah hayajui mengi mnayoyafanya. Huku kudhania hivyo ndio ikatupelekea sisi tukaangamia. Kwa hiyo wewe usijali unachoambiwa, Allah ameamrisha fanya hivi, usifanye. Allah ameamrisha acha hivi, usiache. Lakini kuna siku yote ulioyafanya Sheikh utakuja kuyaona. Ndio siku hiyo makafiri wasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu hichi kina nini? Je, wanashangazwa na hicho kitabu kwa kuwa kuna zuri walikuwa hawajalifanya wameekelewa? Au wanashangazwa na hicho kitabu kwa kuwa kuna baya hawajafanya wameekelewa? Malaika hana hawaza nafsi, hata kupendelea kuwekee zuri ambao kwamba hujawahi lifanya, wala hata kuchukia kuwekee baya ambao kwamba hujalifanya, wala hata kupendelea akupunguzie zuri wakupunguzie ovu ulilolifanya, wala hata kuchukia akupunguzie zuri ulilolifanya. Hawezi kukuchukia akakuongezea ovu au akakupunguzia zuri, na hawezi kukupenda akakupunguzia ovu au akakuongezea zuri. Vile ulivyofanya ndo amekuandikia bila kupungua wala kuongezeka. Ndo hao makafiri wanashangaa, mbona hichi kitabu? Kwa nini wanashangaa? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna dogo wala kubwa isipokuwa limehifadhiwa katika hichi kitabu. Mwisho namaliza khutba yangu ya kwanza kwa kuambieni kitabu pekee ambacho kwamba tunakitunga sisi wenyewe Kitakuja kutushangaza siku tutakaokabidhiwa ni kitabu cha amali yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, saa hizi inawajibika iwapo sisi tuko na akili, kila mmoja aketi aihesabu nafsi yake. Pale alipopatia muombe Allah mpatie thabati na aendelee hivyo, na alipokosea arekebike na arudi nyuma abadilike. Na siku zote mtu akijihesabu duniani kabla hajahesabiwa, bila shaka hesabu yake mbele ya Allah itakuwa nyepesi. Na hakuna chochote ambacho kwamba utafaulu mpaka ujihesabu mwenyewe. Hata biashara ukitaka ufaulu, ni lazima wewe mwenyewe ujihesabu kabla hajakuja auditor kukuhesabia biashara yako. Ikiwa utatangulia kujihesabu kabla hujahesabiwa, wallahi utafaulu. Na hii ndo aula zaidi. Ikiwa hapa duniani utashtakiwa upelekwe kwa mahakama, utakuwa kila wakati wajihesabu, wajiuliza, nikiulizwa hivi nitajibuje? Nikiulizwa hivi nitajibuje? Na hapo hakimu ni binadamu tu, ambao kwamba hapo hapo yaweza kuhukumu na hapo pakaumwa na kichwa akashindwa kutoa hukumu, akabanwa na choo akaenda chooni. Na huyo huyo binadamu unaweza mlaghai ukambaranganyisha na maneno na akachanganyikiwa, lakini bado wafikiria utamjibu vipi ukisimamishwa kizimbani. Je, pale kila mmoja atakaposimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ahukumiwe? Ikiwa tunaamini kuna siku hiyo, ni lazima tuanze kujihesabu na kujiandaa mapema. Lakini ikiwa hatuamini siku hiyo iko, kila mmoja afanye anavyotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna lillahi alamani. Mwenye akili ni yule atakayehesabu nafsi yake na afanye yale atakayomnufaisha baada ya kifo chake. Lakini mzembe ni yule atakayefuata matamanio nafsi yake, kisha baadaye wana matarajio mazuri siku ya Kiyama. Inna safinata la tajri ala alyabasi, inna safinata la tajri ala alyabasi. Mshairi asema tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabasi. Wewe unataka kufaulu na haujashika barabara ya kufaulu, basi hivyo hivyo boti alitembee juu ya mchanga. Lazima uliweke juu ya maji ndio litembee, na lazima ili ufaulu ufanye matendo yatakayokufanya biidhnillah ufaulu. Lakini wengi wetu tufuata hawa za nafsi zetu, kisha tutarajia sisi tutaingia peponi. La, sio hivyo. Tuweni wenye akili, tuhisabuni nafsi zetu na tuseme enough is enough, tosha basi, tusiendelee tena. Ni nyaraka ngapi tulizozijaza na madhambi na anaotuandikia ni malaika? Kila siku yaandiko, kila siku yaandiko, kila siku yaandiko. Wewe kila siku ikisonga wakomaa kimaumbile. Kama ulikuwa mtoto wa kijana wa baba wa babu, kwa nini usikomaze muamala wako na Mola wako pia ukazidi kuwa mzuri kadri siku za songa? Mbona kila siku ikisonga twazidi kurundika madhambi mengi? Anasema Abdullah ibn Mas'ud, wallahi ma nadimtu ala shay'in kanadmi min yawmin gharabat fihi shamsu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Sijawahi jutia kama siku ambayo kwamba jua limezama, sijazidisha matendo yangu mazuri, lakini umri wangu umepungua. Lakini sisi hatuzidishi matendo mazuri, umri wetu wapungua na madhambi yetu yazidi kuongezeka. Na kibaya zaidi, kuna watu ambao kwamba tawaqafat anfasuhum walam tatawaqaf sayiatuhum, watu ambao kwamba pumzi zao zimekatika na maovu yao bado yaendelea hapa duniani, hao ndio wamepata hasara zaidi. Lakini as-saidu Man tawaqqafat anfasuhu wa lam tatawaqqaf hasanatuhu, mwenye furaha ni yule ambaye kwamba pumzi zake zimekatika, lakini mazuri yake bado yaendelea, hayajakatika. Sasa sisi tujiulize swali, halu allati anta alaiha alyawma tardaha lilmaut, je, hali uliokuwa nayo saa hizi uko tayari malakul maut aje akuchukue? Uko ready? Umeshajiandaa? Je, hali ambayo kwamba tuko nayo saa hizi tukienda kwa Allah tutakirimiwa ama tutaadhibiwa? Haya ndo maswali yafaa tujiulize, na tukipata majibu yake tutajua wapi pa kurekebisha na wapi pa kushikilia na tudumu hivyo hivyo. Tuiogopeni siku ambayo kwamba tutarudishwa kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah atatuhesabu kwa yale ambayo kwamba tumeyafanya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.